فإن الله تعالى كتب الموت على الخلق، كما قال ابن الوردي رحمه الله تعالى: كتب الموت على الخلق فكم قل من جمع وأفنى من دول. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل؟ أين عاد؟ أين فرعون ومن رفع الأهرام من يسمع يخل؟ أين من شادوا وسادوا وبنوا؟ هلك الكل ولم تغن القلل. أين أرباب الحجى أهل النهى؟ أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. كلام عظيم يكتب بماء العين كما يقال. ابن الورد رحمه الله تعالى katika lamia yake anasema rahimahullahu ta'ala, kataba al-maut ala al-khalq, Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kifo juu ya viumbe. Kifo ni wajibu kwa kiumbe yoyote. Qalla min jam'i, ni mara ngapi kifo kimelifanya chache, kimechechesha kundi la watu, watu walikuwa wengi wakawa wachache, mara ngapi? Wa afna min duwal, na kifo kimetowesha, kimeangamisha duwal. Kulikuwa na empire ngapi katika ulimwengu? Walikuwepo Amalika, walikuwepo al-Akasira wal-Qayasira wal-Faraina wat-Tababi'a, aina hum? Halaka al-kull. Duwal mbalimbali na mamlaka mbalimbali zilikuwepo. Amalika walikuwepo katika ardhi ya Sham, walikuwepo Faraina katika ardhi ya Misri, Akasira yani ufalme wa Kisra na watu wao katika nchi ya Persia, Uajemi huko, Kayasira katika miji ya Rumi. Wako wapi wote? Ni mauti yamewaangamiza wote. Aina Numrud? Iko wapi Numrud? Nimrod ibn Kan'an iko wapi, ambaye alitawala katika ardhi? Kuna kile inasema kwamba ametawala katika ardhi, mashariki al-ardh wa magharibiha, wa hadha la yasih. Amepewa ufalme mkubwa katika ulimwengu, na huyu ndio yule mfalme ambaye hajahu Ibrahimu fi rabbih. Numrud iko wapi? Inasemekana alitawala miaka 400 katika ardhi hii. Aina huwa? Wa Kanaan, na kabla yake baba yake Kanaan yuko wapi? Waman malaka al-ardh, na wale walioimiliki hii ardhi, wa walla, na wakawa kazi yao ni kutawalisha watu, anamtawalisha huyu, wa azal, na akawa ana kazi yake kuuzula, anamtumbua huyu, anamfanya huyu, ondoka. Wako wapi? Wa walla wa azal. Aina Ad, watu wa Adi wako wapi? Aina Firaun, yuko wapi Firaun al-la'in? Yuko wapi? Waman rafa'a al-ahram, na wale walionyanyua zile pyramids wako wapi? Man yasma' yakhal, anayesikia habari hizi anapata mazingatio, anazingatia. Aina manshadu, wako wapi walionyanyua majumba marefu? Wasadu, wakawa mabwana katika ardhi, wabana na wakajenga. Ibn al-Ward anasema halaka al-kullu, wote wameangamia hao. Walam tughni al-qulal, majumba makubwa makubwa yale hayakuwasaidia, kwa sababu aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mlipo yatawadirikini nyinyi mauti, hata mkiwa mko ndani ya ngome zenye kuimarishwa, zenye kunyanyuliwa juu kabisa, mauti yataingia huko mliko. Aina arbabul hija, wako wapi wenye akili waliokuwa wakionekana wana akili? Mafalsafa, falasifatul Yunan wako wapi? Watu walikuwa wakihesabika wana akili katika Wagiriki na wengine, wako wapi? Ahlun nuha, watu wenye akili wako wapi? Aina ahlul ilm, wako wapi wanawavyuoni? Walqaumul awwal, na watu wa mwanzo, watu wako wapi hawa? Sayuidu Allahu kullam minhum, atamrudisha kila mmoja Allah katika hawa. Wasayajzi fa'ila, na atamlipa aliyetenda, ma qad fa'al, lile alilolitenda. Kwa hiyo si maneno madogo ya kuona kana kwamba si ndio hivyo, amekufa babu, akafa baba, akafa nani, maisha hayo. La, kun fi dunya. Anasema Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma katika hadithi alladhi akhrajahu al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihi, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibai, Mtume sallallahu alayhi wasallam alishika mabega yangu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharibun au abir sabilin, iwa kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Wakana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul idha amsayta fala tantadhir as-sabah, ukichwewa na jua jioni ikikuingilia wewe usisubiri asubuhi, fanya amali. Wa idha asbahta, Fala tantadhiri almasaa, na unapopambaukiwa na asubuhi wewe usisubiri jioni ukasema nitafanya jioni. Wa khudh min sihatika limaradhik, nafanya wema katika uzima wako kwa ajili ya maradhi yako. Wa min hayatika limautika, nafanya wema katika uzima wako, uhai wako, kwa ajili ya kifo chako. Kwa hiyo kuwa katika huu ulimwengu kana kwamba wewe wapita njia, mpita njia afanye hivi. Haina maana kwamba wewe usitafute riziki, usivae vizuri, usile kizuri, usipande kipando kizuri, hujakatazwa hilo, lakini ishi kama mgeni. Na ugeni wenyewe kuishi kama ugeni ni hivi: wewe unafanya amali njema wakati uko na afya kwa ajili ya wakati wa maradhi. Si kama vile wajitumia wewe katika kipindi wafanya kazi kwamba mimi nitastaafu, kwa hiyo wacha niwekeze kabisa. Kuna watu wafanya hivyo, na wewe ekeza katika wakati wa ujana wako na uzima wako kwa ajili ya uzee wako na maradhi yako. Itafika wakati wewe huwezi kusimama usiku kuswali, huwezi kufunga mchana kwa sababu ya maradhi ulionayo. Kama hukujizoesha katika ujana wako mpaka umeingia miaka 40 wewe hujui qiyamul layl, wasubiri Ramadhani na witri Ramadhani, basi wewe ni minal khasirin. Yani mpaka umefika umri huo sasa huna wirdi maalum ya kwamba mimi nitakuwa kaida yangu ni kusimama usiku kuswali. Tujalie tu ya kupita leo, ya kupita kesho, kesho kutwa, wiki. Lakini kawaida yako wewe ni kwamba umeweka nia yako wewe ni qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Kama huna kaida hii wewe ni minal khasirin, umepata hasara mpaka umri huo bado wasubiri nini? Huna kaida ya kufunga saumu za sunna wewe na hali ya ushaingia katika umri huo, basi wewe ni minal khasirin, umepata hasara, umri wako wapotea bure. Kama wewe huna wirdi maalum ya kusoma Qur'an katika mchana wako na usiku wako, kwamba mimi kila siku nitasoma ukurasa mmoja wa Qur'an au nitahifadhi aya kadhaa katika Qur'an, tujalie umepitwa leo na kesho, lakini ndio kaida yako. Kama huna utaratibu huo, basi wewe minal khasirin. Jiwekee utaratibu huo, ndio khudh min sihatika limaradhik, fanya wema katika uzima wako kwa ajili ya maradhi yako, wa min hayatika limautik, wekeza kwenye kipindi hicho. Hata kama ukiwa wewe mathalan katika maisha yako wajiwekea akiba yako kidogo kidogo, kuna kibubu chako mwenyewe, mara weka shilingi 5000, mara weka shilingi 3000, itafika siku zitakuja kukusaidia hizi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maisha ya kawaida tu ya kilimwengu. Lakini waonaje ikiwa wewe wavunja tu wala kufanya hivi, huna akiba yoyote? Sasa ndio hivyo hivyo akhira, na akhira ni bora zaidi, watakiwa ujiwekeze. Kwa hiyo mimi nasaha zangu kwa ajili ya kuchukua maandalizi ya haya yaliyosema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na haya aliyoelekeza Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, jiwekee utaratibu ndugu yangu Muislamu, na hasa utakapokuwa umri umesogea, na hasa zitakapokuwa zama ni kama hizi. Leo hakuna wa miaka 30 wala 28, watu wote wanaelekea kwa Mola wao. Asiyekufa kwa hili atakufa kwa lile, kama anavyosema mmoja Ibn Nubat, mmoja katika wanawachuoni wa shairi anasema, waman lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat alasbab wal maut wahid. Na yule ambaye hakufa kwa upanga mata bighairihi, atakufa kwa jambo jingine, atakufa kwa ajali ya gari, atakufa kwa ajali ya pikipiki, atakufa kwa ajali ya moto, atakufa kwa ajali ya kughariki, atakufa na ukimwi, atakufa na korona, atakufa na kadha hivi, ili mradi tu atakufa tu, atakufa na pressure, au siku nyingine amelala tu, mauti anakuja ghafla, amelala usingizini, mauti akamvamia, hana maradhi, hana chochote. Wa kam min sahihin mata bighairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Mmoja katika mshairi asema, ni wazima wangapi wamekufa pasi na kuumwa? Watu walikuwa umwa nini? Mzima tulikuwa naye jana mzima. Wa kam min sahihin mata bighairi illatin wa kam min saqimin aasha hina min ad-dahr. Yani wagonjwa wangapi wameishi miaka mingi, nyinyi mwafa hivi kitandani tu bali afi. Huyu tutamfanyaje huyu jamani? Tumwache labda wiki ijayo. Afi, mwafa nyinyi maisha. Mara ngapi yatokea namna hiyo? Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya jambo hilo. Hakuna cha miaka 30, 35, 20 ukaona mimi bado. Waman yaqul inni saghirun asbiru hatta akhafa Allah hina akburu fadhaka qad gharrahu iblis wa qalbuhu mughallafun matmus. Mimi mdogo nasubiri, usingoje wakati umebadilika, sio ule tena.
Tujitahidini na tujipinde katika amali. Kwa hiyo unapokuwa katika huu ulimwengu umeimarishwa na Allah amekukunjulia riziki, fahamu hizo ni fadhila za Allah na hizo zitaondoka.